Hiyo nataka kutuambia huenda kuteuliwa kwa ALLY Mayay huenda mpira wetu wa Tanzania ukabadilika
Sana tena tena sana, nakwambieni utabadilika sana. Sio mpira Tanzania mpaka vilabu utabadilika. Umeona bwana, wameona katika uchaguzi ule hakupata. Umeona bwana, na kuna uchaguzi lazima kuna kushinda na kushindwa. Umeona, hakupata, lakini kila ukiangalia ukijana ni kijana first class sana, na ndo mpira wetu nasema sasa hivi utaendelea, sio kwa vilabu tu. Wachezaji wetu wanacheza mpira kwenye vilabu wanajituma sana. Umeona, wanalisahau taifa lao. Umeona, wanalisahau timu ya taifa. Umeona bwana, wakicheza na timu wakichaguliwa timu ya taifa, umeona, wafanye bidii na wao vile vile kwa timu ya taifa. Timu yetu ifanye vizuri kwenye timu ya taifa. Umeona bwana, na wachezaji wa nje, na sisi wachezaji wetu wa nyumbani hapa wajitume kama wachezaji wa nje. Umeona, kwa sisi kila miaka, kila mwaka tunanunua wachezaji kutoka nje jamani. Wakati wachezaji Tanzania tuna wachezaji sisi wa kipaji wa mpira. Umeona bwana? Lakini sasa utaona wachezaji wa nje wanajituma, wachezaji wetu hapa nyumbani hawajitumi. Umeona, kama timu ya taifa hivyo hivyo, kwenye vilabu wanajituma, kwenye Taifa Star hawajitumi. Kisingizio wanacho. Oh, tukiumia tufanyiwe mani, wao wasisingizie mambo hayo. Bwana, huduma zote wanafanyiwa kama wanafanyiwa katika vilabu na timu ya taifa wanafanyiwa. Mahoteli mazuri wanawekwa, safari wanakwenda, posho wanapewa. Sasa kwa nini eh? Kufa la taifa lako bwana uwanjani, kama Ulaya waliokuwa wachezaji wanapokufa kwenye mataifa yao, akiweka mkono hapa tu, mwimbo taifa unapopigwa, basi rahisi raha hata ule mchezaji auchaguliwa timu ya taifa. Na sisi wachezaji wetu vile vile, kutakuja wakati hapa umeona timu ya taifa itacheza sasa hivi. Umeona, baadhi ya watu wachezaji wanakwenda, mimi nakwenda nimecheza Taifa Star, kama nikiwa sikwenda siku hiyo basi ujue na udhuru fulani. Umeona, utakwenda kuishangilia timu yangu ya Taifa Star. Umeona, na wachezaji wasituangushe, wajitume. Umeona bwana, ndio tunapoendelea mpira wetu wa Tanzania
Naam, tunafahamu ya kwamba moja ya sababu ambazo zimesababishwa ALLY Mayay awekwe kwenye ile nafasi yake ni kwa sababu ya kuimarisha timu ya taifa, na kumekuwa na maneno mengi sana, watu wanaonekana kwamba hawana mapenzi na timu ya taifa au timu ya taifa ifike mbali. Kwa sasa timu ya taifa imepata kiongozi ambaye ni alikuwa mchezaji. Unaamini kwa uwezo wa ALLY Mayay kwamba timu ya taifa Taifa Stars itafika mbali?
itafika mbali. Umeona bwana, jinsi ninavyoona mimi na mimi nimepozungumza na Mayay na kuwapa hamasa ya wachezaji wetu wa timu ya taifa, na nasema muona wanachama nini wa Tanzania wote inapocheza timu yetu ya taifa, kiingilio kwanza TFF wafanye kidogo, umeona, wapate watu wengi, tupate watu kwenda kuangalia mpira. Umeona bwana, mimi na imani kwamba timu yetu ya taifa itafanya vizuri.
Wapi kwanza tofauti ya watu wawili hao?
Hawa wachezaji wote ni wazuri kweli, nakwambieni. Umeona, Phiri ni mzuri na Mayele ni mzuri, lakini Mayele ameform sana katika mwaka juzi na mwaka jana. Sasa tuangalie mwaka huu. Umeona bwana, na kila mtu anakitaka kile kiatu cha dhahabu. Hakuna mchezaji gani asiyokitaka. Umeona ligi, umeona bwana, Mayele na goli 3 na nafikiri na Phiri naye ana goli 3. Umeona bwana, sasa hawapo ndio ukisikia mbio za marathon cha kutafuta umeona bwana, mbio za marathon unapata zawadi gani? Unapata gold. Umeona bwana, na katika mpira unapata kiatu cha dhahabu. Sasa hapo watu ndio wanapofukuzana, ni nani atakuwa zaidi? Tuangalie, tuombe Mungu. Maana bwana sasa hivi bwana ukiamka unashukuru Mungu. Tuombe Mungu mpaka ligi itapokwisha mwakani. Umeona nani tu atakuwa zaidi pale. Sasa ndio tutajua kwamba ni Phiri ama Mayele. Lakini mimi nakwambia ni Phiri, ni moto kotea mbali.
Mzee Mchachu, mzee Mchachu. Haya sasa tuguse na hili hapa. E bwana, wapinzani wenu Yanga Afrika wameingia katika hatua na nyinyi ambayo kama nyinyi mlioisogelea, wanaenda kukutana dhidi ya Al Hilal. Al Hilal aliifunga klabu ya soka Simba Sports Club, Al Hilal ya Libya. E bwana, una mzee Mchachu, unaiona klabu ya soka ya Yanga Afrika kutoboa kuelekea katika hatua ya makundi?
Nasema hivi, umeona, mimi nitafurahi sana mpinzani ninapokwenda naye, umeona bwana, na yeye atapokuwa kafanya bidii, amepita kwenye raundi hii na mimi nimepita kwenye raundi hii.
Mwana timu yetu moja ya Zanzibar visiwani, umeona bwana, na ipite kwenye stage hii, tuingie kwenye magrupu, tuna kwanza chati yetu ya Tanzania kimpira itakuwa iko juu. Umeona bwana, mimi naomba vile vile na Yanga wafanye vizuri bwana, angalau mechi ya hapa, umeona, wanaanzia hapa, umeona bwana, sisi tunakwenda ugenini, umeona bwana, hapa kama game ikukubali, sio moja wala mbili wala tatu, wapige wale jamaa hata goli tatu. Maana ukishapata goli tatu una uhakika kwenda kule umeona Sudani, ukaenda kule wewe ukazuia, umeona bwana. Lakini kama utashinda goli moja na wale jamaa sio wabaya, wale jamaa ni wazuri, umeona bwana. Timu yoyote inaingia katika masteji kama hizi ni timu sio mbaya, timu zote zinakuwa vizuri, na wale jamaa sasa hivi wana wachezaji wengi wa nje, umeona bwana. Yanga wafanye mkakati wao wote, dua zote siku ya wamalize, na Simba na sisi naye tunakwenda zetu huko Angola. Dua zote wa Tanzania wote tuombee vilabu vyetu vitatu na cha Zanzibar tushinde. Umeona jamani, itakuwa kila siku sisi kama alivyosema Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, kile kichwa cha wandazimu kila siku jamani, eh? Jamani, mchezo na sisi ndio tunaumia. Umeona bwana, Watanzania tunaumia kila tunapokwenda, tunarudi timu ya taifa nao vile vile kama hivi haifanyi vizuri, vilabu ndo kama hivi haifanyi vizuri. Umeona bwana, tunataka siku moja angalau kama Simba mwaka 93 na 94 tuliweza kufika fainali kwenye kombe la shirikisho, umeona, tukacheza na Stella Abidjan. Mimi nilikwenda katika msafara huo mpaka Ivory Coast na timu na tukurudi hapa, umeona, kule tumetoka tu kurudi hapa. Sitaisahau mechi ile mpaka nakufa nakwambia.
Kwa nini hutoisahau mechi?
Mechi kikombe kiko uwanjani, mwa serikali yote ilikuwa uwanjani na rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Mwa bwana, ilikuwa sisi tuchukue kikombe kile. Yule kijana mmoja tu akucheza kule Ivory Coast, boli zote kama ulimweka wamemtegesha kuja hapa bwana, yule yule bwana katupiga bao mbili. Wakati huo Yanga wapinzani walikuwa wanatushangilia, umeona bwana, lakini wapigwa bao mbili, wapinzani wametugeuka, umeona bwana, wakaanza kuimba uzalendo umetushinda, uzalendo makanga yalikuwa siku hiyo pale uwanjani, kanga zilizotolewa na Simba ilipiga mvua, basi zile kanga zote zime, unasema hapa zinavuja damu. Watu wametupa makanga, watu walitoka Mombasa, walitoka Nairobi, walitoka Uganda, walitoka mikoani, walikuja kutizama ile fainali. Na mimi mwenyewe nilikuwa mpirani na kikundi chetu zamani, kikundi kilikuwa kimoja tu cha kidedea. Mwawa iko kikundi ndio mwawa kilikuwa kikundi kinashangilia cha Simba ni kidedea tu. Na mpaka leo nyimbo yetu ya kidedea inaitwa pam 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 pam, kidedea pam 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 pam,